So last week tulidiscuss kuhusu smart tags na nilikuwa nimepromise kuwaonyesha all you need to know about smart tags. So kwa hii video hiyo ndio tunaenda kufanya. First thing first. So the first thing about smart tag ni smart tag is a piece of code yenye msee unaweza weka either kwa notification ama fill ama confirmation, ipass in values ama the default values. So kwa hii naenda kuonyesha kuanza na smart tag ya site admin. So by default form ndani ya WPForms inatumwa iende kwa site administrator. So ukitaka kujua site administrator yako una log in kwa dashboard yako, then enda settings, alafu naenda hapo kwa general. So kwangu ni hii, ukienda administrator site address, so ni hii. So kwa hivyo nikitaka ku set kwa hiyo sasa, nikikuja hapa send to email address, by default ni admin email. So hii tukitaka ku confirm naenda ku save na preview. So Mike Kipruto, acha niweke email. Oh, hii nimeweka kama read only, so I need to make the changes. So Mike Kipruto, acha tu ni submit juu hizo zingine si required, alafu nifungue Gmail. So as soon as ikifungua Gmail, unaangalia hii ni 0 minute ago na imekuja kwa admin email. So ukitaka kutuma kwa multiple emails, kitu unafaa kufanya ni kuseparate kwa comma, alafu na click hapa, enda kwa available fields. So by default inaonyeshanga email. So ukiclick hapo kwa field utaona kwa hii format kuna field ID equals to 2. So last week tulisema 2 ni ID ya hiyo field, na format ya smart tag ni hivi. So hii ni text based smart tag, so ni field ID equals to 2 alafu hivyo, ama nitumie placeholder kama hash, where hash is the field ID. In our case ni 2. So hivyo ndo venye inakaa. So kitu ingine unafaa kujua about smart tag ni kwamba ukitaka ku handle for text for HTML based fields kama signature field, hiyo unatumia format ya field HTML then ID, alafu nasema equals to, unaiweka hapo hash kwanza, alafu ni explain hiyo ni nini. So hash ni ID. So in our case tuko na signature field na ID yake ni 5. So ukitaka kufanya hiyo unakuja tu hapa, so una scroll down kwa message, by default inakuwa kwa whole field smart tag. So naenda kutoa hiyo, after kuitoa na kuja kuweka hii, alafu na change hii value ikuwe 5. So as soon as ukichange hiyo unaona ni signature peke yake. So hii acha tuisave hivyo. So after tumesave ni Kipruto, acha ni sign hii signature then ni submit. So as soon as nikisubmit hiyo signature na ni reload hapa, unakuja kuangalia hii ndo imekuwa passed ndani ya fields juu hiyo ni ID ya signature. So sometimes unaweza kuwa ume embed hiyo form kwa multiple pages, so inakuanga important especially kwa ile scenario ungetaka kujua leads zinatoka kwa page gani, nini inafanyika nini na nini. So kwa hiyo unaenda kutumia kitu inaitwa hidden field. Unaweza get ile label nimerename page URL. So ukitaka kupass page URL ama post URL unakuja kwa advanced, una click hii, alafu unakuja ku search, unatafuta page. So unaangalia kuna post or page title, based on that save it. Alafu hapa acha nirudi hapa, alafu tukuje tutafute hiyo hidden. Okay. So ukikuja hapa kwa hidden kuna page URL hapo ya smart tag peke yake. So acha nitoe hii yenye ilikuwa inaenda kwa multi. After kuitoa nitoe hiyo comma, then nikuja hapa ni Mike Kipruto test@gmail.com, alafu hii acha ni sign, alafu tu submit. So ukisubmit alafu tukikuja kwa inbox kuna kitu uta notice. So ukikuja hapa unaangalia inakuwa jinsi ya kutumia smart tag katika WPForms. The reason mbona hiyo ni topic ni juu hii ni preview. So by on preview inakuanga hivyo. However, nimeembed kwa hii form page. So nikitaka kusimplify hii ndio iko rahisi kwetu. Acha nitoe every other field apart from, acha tunitoe tu fields zote. Acha niache hizo mbili. Okay. So after nimefanya hivyo, andika tu ile first name alafu hii ni last, then niseme test@gmail.com. So tuna expect title ikuwe form page. Acha ni copy hiyo, alafu turudi hapa reload. So naangalia hii ni form page. The reason ni smart tag yetu ina pull Page title. So ukitaka URL una click hapo, alafu unakuja kusearch to page URL, ndio hiyo. Ukisave hii alafu tu resubmit, tuseme mykiptest@gmail.com, alafu tu submit, then turudi hapa, unakuja kuangalia hii imekuja hivi. So one of the things I'd want to mention hapa ni kwamba ukikuwa na hidden field, kuna some things unaweza capture ndani ya WPForms. Apart from the page URL ama title ama post ID, unaweza capture vitu kama IP address ya msee. So ukitaka IP address unakuja hapa, acha ni delete hizi zote, acha tu nibaki na hiyo. So ukitaka hiyo unakuja unaweza tumia single line text field. Hii ni IP kuiangalia tu, then unakuja kwa advanced, una click hapo kwa default value, una search IP address. So as soon as ukisearch IP address, so ukireload hii page utaangalia hii ni IP address. Hata ukiconfirm unakuja tu what is my IP. So ukikuja what is my IP alafu ni click kwa hiyo site, unaangalia niko na IP mbili, niko na IP version 6 na IP version 4. So my IP version 4 ni 122 na hiyo, then ni close hiyo, nikuja ni search hiyo sando IP. So nikisubmit hiyo form, alafu seme view entries, alafu kuja kuangalia hii, unaangalia imecapture page URL na imecapture IP address. So sometimes ungetaka kupass in default values kutumia smart tag. So kwa hii the easiest inakuwa kutumia the user registration add-on based smart tag. So kwa mfano nitaka kuweka jina ya msee ako logged in, unakuja kuclick hapa, unasema first name, user first name, last name, user last name, alafu una mark hii kama read only. So ukisave hii alafu turudi kwa hii page, unaangalia imeweka Mike Kipruto. Nikisubmit alafu turudi back hapa ku view entry, uta notice imecapture jina yangu. The same way unaweza fanya hivyo pia ukiweka kwa email address, na unaweza capture email address ya msee ako logged in. Acha ni drag hii kuja hapa, then kuja kwa advanced, alafu default na search to email, logged in user email, and then mark as read only. So hii inakuanga important especially kama form yako iko gated, meaning only logged in users wanaweza submit. Na next week nitakuja kukuonyesha how to get your form ndani ya WPForms kutumia form locker add-on. Na why form locker add-on inasaidianga ku reduce spam na the best way unaweza itumia kwa utaratibu. So next week feel free to subscribe and look forward. Another thing pia, ukitaka kuangalia different examples ya smart tag ndani ya WPForms ni hizi. So at the end of this video ndaongeza hii link, then ukipata chance you go through all that, na ukikuwa na swali feel free to leave it in the description below. I will be sure to check it and also get back to you. So see you next time.